Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sera inayotekelezwa kwa miaka 5 mabwana ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa Salum Mwalimu anatoka wapi hapo? Anatoa maneno ukisikiliza ni uongo, na watu wa Dar es Salaam na washangeni. Nyinyi mnakaa na waigizaji hapa. Muigizaji anaweza kuigiza kwenye picha mpaka wewe unayetazama ukalia, kumbe mwenzako anafanyaje? Anaigiza. Salum Mwalimu anasema ajira, anasema nitaleta ajira. Hivi Salum Mwalimu anagombea ubunge urais? Yale anayoyaahidi mbona sio ya mbunge yale? Yale si ya mbunge yale. Anaahidi ajira, anaahidi barabara, kuzibua mitaro, wakati wake haujazibuliwa. Sasa wana Dar es Salaam na nyinyi, mtu anawaahidi nikiwa mbunge nitaleta barabara, nikiwa mbunge nitaleta maji, nikiwa mbunge nitapata ajira, na nyinyi mnapiga makofi kama mazuzu. Anayatoa wapi? Huyu kashindwa kwa sababu hakuwa na rais, hana waziri mkuu, hana waziri wa maji, hana waziri wa fedha. Kaona kitabu kinachotekelezwa si kitabu cha kafu. Sio kwamba huyu eti kaacha ubunge kwa sababu apate mshahara, hapana. Anakuja mtu kukudanganyeni. Alafu kuna kitu watu wa Dar es Salaam mmekichunguza, ndio maana nimesema hebu tuelewane. Hivi mnajua kwamba mbunge tunayemtaka sasa ni mbunge wa miaka 2.5? Mmejiuliza hilo nalo? Sio mbunge wa miaka 5. Serikali ishakuiva, yuko rais anafanya kazi. Tunataka mbunge wa miaka 2.5 tu. Tunahitaji mtu ambaye anajua choo cha bunge kiko wapi, Hansard iko wapi, hela zinapatikana wapi, waziri mkuu anakaa wapi, rais anakaa wapi, ili aharakishe maendeleo. Sio mtu wa kwenda kuonyeshwa chooni hapa, Salum Mwalimu ingia hapa, saa ngapi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hebu punga mkono kama unaniunga mkono niendelee kusema. Tunahitaji mbunge wa miaka 2.5 mabwana. Hatuhitaji mtu mgeni. Hatuhitaji mtu wa kuingia amtukane waziri mkuu bungeni alafu aombe msaada wako, wewe utampa? Hivi jamani, kuna mtu ana duka yuko hapo kwenye kona. Unataka kwenda kukopa sukari hapo. Unafika pale anatoka mkeo, unaambia huyo mwanamke aliyotoka hapa mwenye sura mbaya na mkeo, anakuambia ndio. Ghafla kanatoka katoto, anasema na haka kanakofanana na paka katoto kako, anasema ndio. Alafu nikopeshe sukari, atakupa? Ndicho wanachofanya wapinzani. Wanamtukana rais, wanatukana serikali, alafu wanasema tuna shida za wananchi. Nani atawasikiliza? Dar es Salaam, epukeni siasa za utapeli. Mnatapeliwa. Hawa watu ni waongo, vitu wanavyovisema hawana pa kuvitoa. Na wapa majibu rahisi tu. Ukimchagua Mtulia, shida zetu sisi watu wa Kinondoni atazipeleka kwa Rais Magufuli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.